Ni kama Lema alikuwa na mambo mengi sana ya kuyazungumza pindi ambapo akuwepo nchini, na sasa amerejea nchini. Tumeona mambo mengi ambayo ameyazungumza, ikiwepo bodaboda kuleta umaskini na mambo mengine. Sasa jipya lingine ambalo alilizungumza Godbless Lema ni swala la Gambo, Makonda, DDP Biswalo. Anasema kwamba wanatakiwa kuwepo lock up kama ambavyo ipo kwa Sabaya. Tazame hapa akizungumza ni kwa nini hawa wote pia wanatakiwa kumfuata Sabaya.
Kimsingi kabisa, serikali ikiwa makini hii, Gambo anatakiwa awepo alipo Sabaya, Makonda anatakiwa awepo alipo Sabaya, DPP anatakiwa awepo alipo Sabaya, Mnyeti anatakiwa awepo alipo Sabaya. Ndio maana juzi nikasema kama mna hukumu kwa kuchagua sura, mwachieni Sabaya. Mwachieni Sabaya. Watu wamefanya mambo mabaya. Muulize Mzee Tibenda aliyekuwa rasi hapa, habari ya shule kuchomwa, utalia. Mimi naongea naye, muulize. Usalama hapa wanajua, polisi hapa wanajua, masoko yamechomwa, ulizeni nani alikuwa anachoma masoko na apate nini? Ulizeni. Hela ya bodaboda hiyo, na mwambieni Benson na mkamuoji Benson na Dalia. Tawafuata, ngoja nitulie. Wao ndo walikuwa principal signatory. Principal signatory. Pesa imeondoka, hakuna mtu anasema. Hakuna mtu anayefuatilia. Alafu hawa ndio wanatumika, wanapewa hela, nendeni mkafanye hivi, nendeni mkafanye hivi. Ujinga huu lazima tuudhibiti. Narudia hivi. Kazi ya kwanza ya kiongozi makini ni kuangalia next generation na sio next election. Na next generation ni kwamba tuwaondoe watu katika maumivu makubwa wanayopitia sasa. Na narudia, bodaboda imeleta umaskini mkubwa, bodaboda imeleta yatima wengi, bodaboda imeweka vilema wengi. Hakuna mfumo na miundo mizuri ya kuifanya kurasimisha bodaboda ni kurasimisha umaskini. Na viongozi sisi lazima tukatae jambo hilo. Watu hawatakiwi kuwa barabarani wanakimbiza upepo. Watu wanatakiwa viwandani, wawe mashambani. Unaendesha bodaboda leo, leo nimekutana wazee mpaka na miaka 60 anaendesha bodaboda, miaka 50 anaendesha bodaboda. Msifikiri sio jambo la kucheka, la kuhuzunisha sana. Nikaongea na vikoba vile vile. Jana niliongea kuhusu vikoba. Vikoba pia ni umaskini. Vikoba hivi, vikoba hivi. Na hii na nimeongea hiyo kwa sababu naona wabunge wa CCM. Na waona mawaziri wa CCM. Anakwenda mahali anazindua kikoba kina watu 50 na kipa 500,000. Ushamba gani na matusi gani hayo? Hata kikoba unakuta kina wanawake 50 wana milioni 5. Wanagawana labda kila baada ya mwezi mmoja kuna wanaletaga mzunguko. Mwanamke wa 50 akifikiwa miaka 4. Hakuna watu wana madeni sasa hivi kama wanawake. Au hapa naongea na nyie wanawake hapa. Hao wote sasa hivi hapa wana pressure vikoba hapa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.